Level kama nane fulani hivi, level nane ambazo zinakuja kuwatengenezea watu madaraja hayo. Level ya kwanza ni information. Yes, information ni taarifa. Sasa watu ambao wanafanikiwa wanapenda kupata taarifa sahihi, taarifa sahihi zinazowafanya waweze kuwa updated, wawe na vitu kama hivyo ambao wengine wanakuwa hawana. Lakini level ya pili ni level ambayo tunaita knowledge, level ya maarifa. Maarifa ni pale ambapo taarifa ulizozipokea zimebadilisha mtazamo wako na fikra zako. Sasa pindi mtu anapokuwa amebadilika mfumo wa alichokuwa anakifikiria, alichokuwa anakiamini, inamtengenezea picha tofauti na inaweza ikampelekea kuweza kuwa mtu wa tofauti. Lakini level ya tatu tunaita level ya kitu kinaitwa the so called thoughts, mawazo, anachokiwaza mtu. Mawazo yako yanawaza nini zaidi? Kila anachokiwaza mtu kinamfanya mtu awe mtu bora au mtu wa kawaida. Lakini kitu kingine ni kitu kinaitwa nguvu ya matamshi au maneno. Anakwambia Mungu aliumba mbingu na dunia na vitu vyote kwa kutamka, akasema iwe hiki, inakuwa hivyo. Sasa hata kujitamkia tu kusema mimi ni tajiri, mimi ni maskini, mimi ni tajiri, mimi ni maskini, mimi nitafanikiwa, mimi naweza kufanikiwa, ina nguvu kubwa sana katika maisha. Ndio maana kwenye saikolojia tunashauri kila siku mtu kiamka asubuhi uwe una uwezo wa kujitamkia vitu vikubwa vikubwa, vitu vizuri. Mimi nina ndoto kubwa, mimi nitafanikiwa, mimi nitapiga hatua, mimi sio mtu wa kawaida, mimi sio maskini, siwezi kuwa maskini, siwezi kufeli, hii ndoto itafanikiwa. Ndio maana unaambiwa kama una lengo lote kubwa, uwe unatenga muda wa kulizungumza. Unapozungumza unakiri na ile kitu inaingia ndani yako na inakupa energy ya tofauti, ina nguvu kubwa sana. Level nyingine ni level ya kitu kinaitwa action, matendo. Mtu unaongea tu, unaongea tu, unazungumza tu, lakini kuzungumza haiwezi kukusaidia kuwa tofauti au kupata matokeo tofauti. Lazima ujifunze kuwa mtu wa action. Na level nyingine ni level ya tabia. Tabia ni tendo ambalo limefanyika kwa muda mrefu na kwa mwendelezo. Ukiwa ni mtu wa kufanya vitu ambavyo ni bora na ni chanya na ni positive, alafu kama unavifanya kwa mwendelezo vinakugeuza kuwa mtu mwenye tabia ambazo ni positive. Maana yake hapo unakuwa tayari umeshajitenga kwenye ukanda mwingine. Na level nyingine ni kitu kinaitwa value, thamani. Kinachopelekea watu walipo hela kidogo na hela kubwa au hela ya kawaida ni thamani unaoitoa, what you bring on the table. Ndio maana kuna ofisi moja watu wanafanya kazi lakini wanalipwa tofauti. Wengine wanafanya kazi labda saa 10 ndani ya ofisi wote, lakini cash out inakuwa ni tofauti. Kila mtu anapata pesa tofauti kulingana na value alionayo. Inawezekana labda ubunifu alionao, labda ile namna tu ambavyo amejitengeneza, amejitofautisha vipi, na labda pia kulingana na namna ambavyo hisia za watu, ile namna ambavyo wewe utofauti wako na unachokitoa na mwingine inatofautiana vipi. Ndio maana kila siku natakiwa kuendelea kuongeza value. Ndio maana kuna wengine wakati wanafanya vitu wanavyovifanya unakuta anakuja kupata matokeo tofauti. Unajiuliza huyu mtu ana nini? Hana uchawi. Vingine tu ni value tu, tuheshimiane tu, tunatofautiana value, thamani, mfumo wa mawazo yetu na matendo yetu vikisha tofautiana value yetu inatofautiana. Lakini kingine kuna kitu kinaitwa destiny. Popote unapofanya chochote, angalia unaishia wapi. What you end up will determine what you get. Yani pale utakapoishia inaamua wewe uweze kupata kitu gani. Tujifunze pia kuwa watu ambao tunalenga kupata matokeo makubwa at the end. Yani mwisho wa siku kwenye ile biashara yako unafikiria kuwa mtu gani? Kwenye ile kazi yako unafikiria kuwa mtu gani? Chochote unachokifanya lengo lako ni kuwa nani? Hivi vitu vinakuja kutengeneza madaraja yanayotenganisha watu wanaofanikiwa na wasiofanikiwa. Ingawa hapo hapo tunakuja kupata sasa zile categories za tabia zinazopelekea maskini na matajiri.
Sasa mtu anakuwa na lengo la kuwa mtu fulani, lakini namfanikisha zaidi kuliko kile ambacho alianza kufanya mwanzo.
Sasa hapo tuna kitu kinaitwa self discovery. Self discovery, tunapozungumzia utambuzi binafsi, ni uwezo wa kujua wewe ni nani, ulizaliwa kufanya nini, una uwezo gani, una viwekezo gani ndani yako, una upekee upi, una kitu gani cha tofauti ambacho unaweza ukakifanya kwa watu au ulimwenguni au duniani kikakufanya uwe mtu mwenye matokeo tofauti na watu wengine. Kwa mfano, kile ambacho mimi nakifanya, nimewahi kufanya pia biashara tofauti tofauti tokea niko primary, secondary, nimefanya biashara nyingi sana tofauti, lakini baada ya kugundua kwamba capacity yangu iko katika kuzungumza, kuelimisha na kuambia watu kuhusu umuhimu, thamani na nguvu ya maarifa katika eneo la fedha na uchumi, nimejikuta ile eneo linanipa breakthrough, mpenyo ambao unanifanya, unajua kitu kitachoamua kwamba wewe uko sehemu sahihi ni matokeo unayodeliver kwa watu. Naelewa? Inawezekana kwako on that time au kwa kipindi fulani Ukawa bado haujawa na magari makubwa, hujamiliki majengo, hujamiliki magorofa, lakini kile unachoanza kukideliver kwa watu kinaanza kuamua wewe ni nani. Aidha kama una karama ya uongozi, una ile nguvu ya kuongoza watu, kuelekeza watu vitu vya kufanya kwenye maisha, maana hilo linakuwa tayari limeshakuwa ni eneo lako la wito au eneo lako la kuzaliwa, kitu ambacho umezaliwa kukifanya. Ukifanya kitu ambacho hujazaliwa kufanya, utaishia kupata matokeo ambayo ni kama adhabu. So ili mtu ufurahie maisha, lazima ufanye kitu ambacho unakipenda. Ninafikiri kama taaluma hii ambayo unaipractice sasa hivi unaifurahia, unakuta hichi kitu moyoni mwako, hata kama ungefanya bure hulipwi, bado unasikia raha na unasikia amani. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia wewe ulizaliwa kufanya nini, vipaji, karama, uwezo wa asili uliozaliwa nao, ile passion, shauku, kitu gani usipokifanya wewe unahisi kama unaumwa, unahisi kama kuna kitu kimepungua. Hivyo vitu vina mahusiano ya karibu sana na fedha, kwa sababu fedha zinafuata kitu kinaitwa passion. Fedha zinafuata kitu kinaitwa uwezo wa asili. Fedha zina kawaida pia ya kuambatana na vipaji. Kuna mahali fulani kwenye historia ya mtu mmoja anaitwa King Solomon, aliwahi kusema hivi, kipawa ni kitu cha thamani kwake yeye aliye nacho, popote kinapogeuka kinafanikiwa. Ndio maana ukiangalia waimbaji, wanamuziki maarufu, watu ambao wamewahi kuandika sana, wakaandika vitabu bora vilivyokuwa vinagusa maisha ya watu wengine wamefanya biashara kwa muda mrefu na mafanikio wameyapata makubwa sana kutokana nini? Na kitu kinaitwa talent au passion au kitu ambacho amezaliwa kufanya. Kusudi la kuumbwa kwako ni nini? Kitu gani ambacho hata kama ungepewa pesa nyingi ungezipeleka huko? Yaani tukakupa kwa mfano, tukakwambia hivi, tuambie kitu kimoja tu ambacho unataka tukusupport hicho kitu kiweze kukufanya uweze kuishi maisha makubwa. Kitu gani? Eneo gani? Kama unachokifanya sasa hivi, hata ukipata pesa nyingi huwezi kupeleka pesa hiyo huko, maana yake hicho sio kitu chako. Kuna kitu kingine, siku ukipata mpenyo tu utaondoka. Na shida ni kwamba kwenye moja tofauti iliyopo kati ya matajiri na maskini ni kwamba maskini wanafanya kazi ili wapate pesa, lakini matajiri wanafanya kazi ili wapate uzoefu, maarifa na ujuzi wa kwenda kuziishi ndoto zao. Ndoto yako ni ipi? Ndoto sahihi ni ile ambayo inaendana na kusudi la kuzaliwa kwako, ambayo siku ukiifanikisha hiyo, bado unaweza ukaendelea kufanya kitu kwa ajili ya jamii na kwa ajili ya ulimwengu na watu, hata kama wakati huo hufanyi kazi kwa ajili ya pesa. Pesa zinakuja tu automatic kwa sababu mifumo ikisha kuwa imara, mifumo ya mafanikio, mifumo ya kusudi lako inatengeneza tu gap ambalo itakuwa inaleta pesa kwako automatic. Ndio maana unaambiwa hivi, pesa ni thamani unayoitoa kwa watu ambayo inapelekea watu waweze kukulipa kutokana na kile ambacho umewapatia. Watakulipa kidogo, kikubwa, au hawasikulipe kulingana na kile kitu ambacho umekifanya kwao. Tujifunze kutoa value. Ni mfanyabiashara, toa value. Ni mfanyakazi, toa value. Ndio maana hata kwenye ofisi kuna mazingira fulani ukifanya vizuri zaidi unakuwa promoted, unapandishwa cheo, unapandishwa thamani na unalipwa vizuri zaidi. Kuna mtu anatoka kwenye ngazi ya kuwa mfanyakazi anakuwa ngazi ya msimamizi, anasimamia wengine. Maana yake kwenye kile kitu amejumlisha ule uwezo, utofauti na ile nani kuonesha kwamba unaweza ukawaongoza na wengine kufanya vizuri, maana yake wanakuweka juu. What you do, maana yake kile ambacho kiko ndani yako na ni Mungu amekuwa amekujalia ule uwezo wa asili wa kukutofautisha ili uweze kuleta value kwenye maisha ya watu wengine. Kile kinachotofautisha maskini na matajiri. Watanisamehe watu, watanisamehe kwa sababu nitaongea vitu vingine ni vigumu sana. Cha kwanza, kwenye matatizo. Maskini ni watu ambao maisha yao yote wanadili na matatizo yao. Yaani wanashughulika na mawazo yao tu, kodi, umeme, chakula, malazi na kadhalika. Matajiri ni watu ambao siku zote kinachowanyima usingizi ni matatizo ya watu wengine. Ukitatua matatizo yako mwenyewe huwezi kupata pesa, ila ukitatua matatizo ya watu wengine ndipo watakupatia pesa. Sasa shida iko wapi? Vile mtu anavyowaza ndivyo anavyokuwa, na kile ambacho mtu anakiwaza muda mrefu ndicho kinachomtokea. Mtu ambaye muda wote anawaza matatizo yake, matatizo ya kwake hayataisha. Likiisha hili na kuja lingine, likija hili naisha, yani matatizo yanaendelea kurundikana kama yako kwenye foleni.
Kwamba kila unachokiwazia ndio kila
Exactly. Mawazo ya kwako yana nguvu ya kuvutia vitu kwenye maisha yako.
Kwa sababu kwa asili Mungu ametuumbia ule uwezo wa kupata vitu ambavyo tunaviwaza muda mrefu kwa mwendelezo. Ndio maana unaambiwa hivi, kama una ndoto ambayo inakunyima usingizi, ile ndoto iko karibu kufanikiwa, kwa sababu utakapozidi kukiwaza kile kitu utapata namna nzuri ya kuweza kukifikia na kukitimiza kiweze kufanikiwa. Lakini matajiri wanawapiga gepo wapi maskini? Matajiri wanaangalia matatizo walionayo watu, halafu wanajishughulisha muda mwingi kuwaza wanapata wapi suluhisho la kutatua matatizo ya maskini au matatizo ya jamii. Then wakitatua yale matatizo yanawaletea pesa automatic, kwa sababu fedha ni matokeo ya utatuzi wa matatizo ya watu. Kwa hiyo tuchange mitazamo yetu. Kwa sababu gani? Sikiliza nikwambie. Iko hivi, ukitatua matatizo ya watu wengine, matatizo yako yatajikuta yanajitatua automatic. Kwa sababu shida kubwa, matatizo ya binadamu mengi yanatokana na kukosa pesa. Uongo kweli? Watu wakikosa pesa wanakosa uwezo wa kutatua matatizo yao. Sasa watu wanaendelea kuwaza, hawawazi matatizo ya wengine yatakayowasaidia kupata pesa. Wanawaza matatizo yao ambao hata wakiyatatua hawatapata pesa. Unaelewa? Kwa hiyo ukiwaza matatizo ya wengine namna gani uyatatue ili uweze kuingiza pesa, maana yake zile pesa si automatic tu huku zitatumika kwenye matumizi ya kwako. Sasa unapofanya matumizi ya kwako, si ndio huku unatatua matatizo yako moja kwa moja? Maana yake let us change, tubadilishe mitazamo, tuache kufikiria matatizo yetu tu. Matatizo ya kwako yapo tu, na hayo yako kwa sababu hauna nguvu ya kuyatatua. Na wengi tunatamani kama maisha yangekuwa rahisi, hatutamani kama tungekuwa na uwezo mkubwa.